Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah. Moja ya video ambazo ameziposti ni video ya matukio mbalimbali ambao walifanya na baba yake wakiwa nchini Tanzania. Ni kama vile Tiffah amemiss kinoma noma baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz. Tiffah kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameposti video mbalimbali ambazo zinaonyesha matukio mbalimbali ambayo walifanya kabla ya kuondoka Tanzania kuelekea South. Lakini Tiffah yeye alikuja akaandika moja ya caption fupi tu akasema kwamba video dump na akaweka emoji za kulia. Ni kama vile amemiss kinoma dadi, amemiss kinoma noma baba mzazi. Video zenyewe ni hizi hapa ambazo Tiffah ameziposti katika ukurasa wake huu wa Instagram.
They're boarding.
Yeah, I have to go back. No, come playing game, you have to leave now. Go, but you have to go.
Don't stop.
Are you foreigner? I love you. I love you so much. I see you soon, okay? Watch your reading toys, games, and real I get your keyboard as well. Okay? Bye bye. Are you on this? Have you seen this? Have you seen this? It we did last year.
That was at the people they
No.
To me.
Okay, Tiffah,
Yeah.
We stamp this because this. That's why you go there, we stamp and put our stamp here. This is the rich person.
Is it Chinese?
Baba, Baba, Babs, come here, darling. Come on, boy. Are you gonna buy the airport?
What is
What you gonna buy?
I wish
See.
I just wish.
Okay, I don't know if it's gonna be enough for you.
No, I think I want that. Is Karachi and Thailand go back home. To your house.
Yeah, mom.
To go to school.
This outfit is
Two.
Oh, I miss you, girl. You're always disturbing me. Oh.
When I come back, I want
Oh, cowboys.
you better person. Alright? Yeah, you don't cry over things. You don't complain too much.
See you, right?
Right.
Coming. Number two. High five. Five here. Give me five. I love you. Okay, see Babs.
He doesn't even care.
All right.
Where are you staying now? You said later.
Love you. Eh? I'm coming. I'm coming. Yeah, unatakiwa treat watoto zako vizuri ili wanapoondoka wasikie raha, wakumbuke.
Nafikiria umetazama video hizo ambazo zinamwonyesha Tiffah akiwa anacheza na baba yake, wakifanya michezo ya hapa na pale, wakiagana, Tiffah akilia. Picha nyingi, video nyingine imemwonyesha Tiffah wakipeana hai na baba yake, lakini na mambo mengine kaza wa kaza. Video ambayo imenifurahisha zaidi ni kipande kimoja cha video ambacho Tiffah na baba yake wakiwa wanapeana hai. Moja ya staili ambayo ameitumia ni bab kubwa, ni staili, ni mfano kweli. Tiffah ana baba. Baba, unaishi na baba yako kama mchizi wako, unaishi na baba yako kama msela wako, unaishi na baba yako kama shoga yako. Jamani, ndo hiki kitu ambacho anafanya Tiffah na baba yake mzazi. Lakini komenti zimekuwa ni nyingi, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Wadau mbalimbali wakija akazungumzia moja ya video hii. Kama huyu hapa alikuja akasema wow dad family, lakini huyu hapa akasema papa. Lakini huyu hapa akaja akasema inapaswa uishi na watoto wako hivyo kwa design ambayo anaishi Diamond, usiwafanye watoto wako wakuogope na ukisafiri wa kwao ni sherehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa kina Tiffah mideko ndo zao hizi jamani, hawa kina Tiffah mideko ndo zao. Lakini Zari the Boss aliweka emoji za makopakopa na kudai hiki kitu amekipenda. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba roho ya papa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba wa hivi hadi raha jamani. Ukipata baba wa hivi hadi raha jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba unaye shoga yangu jamani, baba unaye shoga yangu jamani. Lakini huyu hapa akaanza kwa emoji za kucheka akasema yupo kama hayupo vile jamani. Yupo kama hayupo vile jamani. Lakini huyu hapa Daddy Zegelo. Lakini huyu hapa akaja akasema father and my daughter, kaeka emoji za makopa kopa, kaeka emoji za fire. Tiffah amemisi baba yake, amemisi mambo fulani kutoka kwa baba yake, amemisi uwepo wa baba yake jamani. Ameamua kuposti video hizo ambazo alirekodi kabla ya kuondoka nchini kurudi anapoishi huko South ambako anaishi na mama yake mzazi. Andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakutana hapo baadaye. Asante.